Laisa almuradu min az-zuhdi fil mali rafdahu, wala sio makusudio kufanya zuhudi katika mali eti kuikataa mali, wala sio zuhudi ya kwamba mtu ukachague ufukara na umasikini eti wewe ndio zahidu fi dunia, ndio umeupa mgongo dunia, umeipa mgongo. Hapana, haiko hivyo. Yani uonekane mtu ulochoka, masikini, ukiambiwa Sheikh, wallahi na milioni 5 hapa, kama unaweza kufanya biashara ufanye biashara. Hapana Sheikh, ya kwamba mimi dunia sina haja nayo. Nani kakwambia kuikimbia mali na kuiacha eti ndio kufanya zuhudi? Nani kakwambia maneno haya? Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, ni'mal malu salihu, ni'ma ya mali iliyokuwa njema, yani mali ambayo ni ya halali, imechumwa na chumo la halali, lirajuli salihi, inatakiwa imilikiwe na mtu ambaye ni mwema. Maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muislamu unaruhusika kumiliki mali ili wewe Muislamu uliyekuwa mwema, ile mali uijue kazi yake ni nini amama Allah, kuliko yule ambaye atakuwa ni kafiri, kuliko yule ambaye atakuwa ni muovu. Atakapopewa ile mali ataitumia katika kumudhi Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo haina maana eti kuwa fukara na masikini basi ndio unaitwa zahid, wewe kweli umeipa mgongo dunia. Hiyo ni imani na fikra potofu. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, utakwenda kuipata kwenye kitabu hicho kwa nambari 299. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hiyo fi Ghayati al-Marami, utaipata kwa nambari 454. Walaysa al-muradu bizuhdi rafdha al-mulki war-riyasati, na wala sio zuhudi mtu kwenda kuukataa ufalme na kuukataa uongozi. Yani kwamba watu wanakuchagua uwe kiongozi wao, useme haa, mimi sina haja na uongozi, haya nilokuwa nayo yanitosha, mimi ni zahid amama Allah. Haipo maana kama hiyo. Fa Suleiman wa Daudu alayhim assalamu, Suleiman na Daudi juu yao amani, kana min azhadi nnasi fi zamanihima, walikuwa ni watu ambao wameupa mgongo ulimwengu zaidi kuliko watu wengine. Walahuma minal mulki, na walikuwa na ufalme watu hawa. Ma akhbarana Allahu bihi, kama alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika qala Yusufu alayhi salam, na vile vile alisema Yusufu juu yake amani, rabbi qad ataitani minal mulki, Mola wangu mlezi, hakika umenipa mimi ufalme, wa'allamtani min ta'wili al-ahadith, na umenipa ujuzi wa kuweza kutafsiri ndoto zinazootwa na wanadamu. Hawa wote walikuwa ni mitume wa Allah jalla fi'ala, lakini walikuwa na vitu ambavyo wewe na mimi ni halali kuvimiliki, wala sio kuviepuka eti ndiyo kuipa mgongo dunia. Itakuwa tafsiri yako ni mbovu na feki tafsiri hiyo. Kaangalie Suratu Yusuf aya nambari 101. Walaysa mina zuhudi, na wala sio maana ya kuipa mgongo dunia, ayakuna arrajulu ash'atha aghbara, awe mwanadamu amechoka amejaa vumbi. Yani mwanadamu ambaye ukimwangalia kanzu yake ina kila aina ya viraka, kila kiraka kinamuuliza mwenzake, wewe ni walini hapa? Wala haina maana kuwa wewe umeipa mgongo dunia uonekane uwe umechoka, fukara, masikini wa kutupa. Watu wakikuona wanasema hadha waliyullah, hadha zahid, huyu ndio wali wa Allah, huyu ndio mwenye kuipa mgongo dunia. Tusiangaishane wapenzi katika imani. Kwa nini nasema hivyo wapenzi katika imani?
Wallahi leo wenye maisha mabovu ni mashehe na maimamu. Kwa nini nasema maneno haya kwa uchungu zaidi, ambao uchungu ule watoka kwenye mvungu wa moyo wangu? Ni kwa sababu mashehe na maimamu wanadhalilishwa sana kupitia mishahara wanayolipwa na matajiri. Ina maana shekhe akionekana kachoka, shekhe anavaa kanzu ambayo haina mbele wala nyuma, hajulikani anakula nini nyumbani kwake, fukara masikini, basi ndo anaonekana huyu ndio shekhe mcha Mungu. Wallahi tunapeana ufukara na umasikini shekhe, kwa tafsiri mbovu, tafsiri feki kabisa ambayo ipo. Ndio maana nasema maneno haya kwa uchungu kabisa. Walaisa minazuhdi, na wala sio maana ya kuipa mgongo dunia, an yakuna arrajulu ash'atha aghbara, kuwa mtu amechoka tena amejaa vumbi. La yuhsinu ma yalbisu, wala hana nguo nzuri ya kuweza kuvaa mtu huyo. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, la yadkhulu aljannata, haingii peponi, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, yule ambaye katika moyo wake kutakuwa na chembe ndogo ya kibri na jeuri. Mtume ametoa kabisa onyo, yule ambaye atakuwa na chembe ya jeuri na kibri katika moyo wake, huyo pepo ya Allah ataiona paa, hawezi kuingia kabisa. Qala rajulun, akasema mtu mmoja, inna rajula ya Rasulallah, hakika ya mtu yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana, anapenda nguo zake ziwe nzuri, yani avae nguo ambayo ni ya thamani, ina bei, apendeze mtu huyo. Wana'luhu hasanatan, na avae viatu ambavyo ni vizuri ya Rasulallah. Ina maana anamuuliza, je, mtu mwenye mavazi ya aina hii na mwenye kupenda kuvaa viatu vya aina hii atakuwa yupo na kibri na jeuri ya Rasulallah? Qala, mtume akasema, inna Allaha jamilun, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbul jamala, anapenda mambo mazuri. Allah jalla fi ula ni mzuri, anavipenda vizuri ambavyo vitavaliwa na waja wake, ambavyo vitatumiwa na waja wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akafafanua maana ya kibri na jeuri ni nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alkibru, kibri na jeuri, batarul haqi wa ghamtun nasi, ni kuikataa haki na kuwachukia watu. Hicho ndo kibri. Ukimwona mtu anaelezwa haki, anaelezwa ukweli, anaupinga na kuukataa, tambua yupo na kibri. Ukimwona mtu kazi yake ni kuchukia wanadamu wenzake, huyo yuko na kibri. Maana kuna watu shekhe, mtu anakuuliza kwa nini shekhe wamchukia mtu fulani? Basi tu mi mwenyewe kwenye moyo wangu sina haja naye. Kwa nini shekhe? Na ni kiumbe cha Allah, ni kama Allah alikosea kulitoa toleo lile la kiumbe kile, mpaka unakwenda kumchukia yeye. Unapomchukia mwanadamu mwenzako bighairi sababi shar'i, pasipo na sababu ya kisheria, kwa hawa zako na matamanio yako, wewe ndani ya moyo wako uko na kibri. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 91. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7674. Walaysa min az-zuhdi, na wala sio maana ya kuipa mgongo dunia, an yuharrima almar'u ala nafsihi ma ahallahu Allahu min at-tayyibat, akajiharamishia mwanadamu vile alivyohalalishiwa na Mwenyezi Mungu kutokamana na vitu vizuri vizuri. Haina maana ya kwamba wewe ndio mtu ambaye ni zahidi katika dunia. Shekhe, umeletewa kitu ambacho ni kizuri shekhe, ni miongoni mwa vitu vya halali. Shekhe bwana, tumekuletea gari hii, twaona wapata shida shekhe kwenda hapa na pale, itumie. Hapana shekhe, hii gari nikiichukua naona itanishughulisha sana, Angalia mtu mwingine umpe. Shekhe, tafsiri yako ya zuhudi yatoka wapi? Inatoka wapi? Hiki ni kitu cha halali, unajiharamishia mwenyewe shekhe. Kwa nini unajiharamishia? Leo ndani ya nyumba familia yako unaihangaisha na kuitesa, haili vyakula vizuri. Ukiulizwa limadha, ni kwa nini, unasema sisi katika dunia tunapita, ya nini tule vyakula vizuri vizuri, insha Allah tutakwenda kula peponi. Unaitesa familia yako Sheikh, kisha alafu unapeana jina la zuhudi ndani ya nyumba. Hii ni tafsiri potofu ambayo tupo nayo Sheikh. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshikie, kulu washrabu, kuleni vya halali na munywe vya halali, watasaddaqu, na mutoe sadaka kwa viumbe wenzenu, walbasu fi ghairi israfin wala makhila, na vaeni mavazi ambayo hayatowapelekea kufanya israf wala kuwa na kibri na jeuri wakati mnavaa mavazi hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatukataza Sheikh. Tunaambiwa tule vyakula vizuri, usiwadhulumu familia yako. Unaambiwa uwape vinywaji vizuri, usidhulumu familia yako. Lakini usisahau toa sadaka, wasaidie wale ambao ni mafukara hawajiwezi. Lakini pia vaeni mavazi yaliyokuwa mazuri, lakini msifanye israf. Mtu ananunua mavazi yanajaa ndani ya kabati, suruale na shati hilo halionekani kuvaliwa mpaka baada ya mwaka kupita, wakati kuna jirani yake kauka ni kuvae, leo imekauka amevaa, kesho kutwa imechafuka anaifua, kesho yake wamuona ameivaa. Jirani yako anadhalilika na kuteseka, wewe ndani ya kabati unahesabu mavazi yako ambayo yapo ndani pale. Usifanye israfu ya aina hii, na wala usiwe na kibri katika kuidhihirisha neema ya Allah jalla fi'ala. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3605. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 4505. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi, anapenda aione athari ya neema yake kwa mja wake. Allah kakupa mali, Allah kakupa uwezo, haina tatizo. Wewe baba ndani ya nyumba kuwa na gari yako, mke wako awe na gari lake, wanao kila mmoja wawe na magari yao, lakini kinachotakiwa tuepukane na sifa ya kibri na jeuri. Lakini pia tusisahau, ikiwa tunawanunulia wapendwa wetu mambo kama haya, kuna ndugu zetu Waislamu, kuna mayatima, kuna wajane, kuna fukara, kuna masakin, wanakuangalia wewe, usiwasahau. Wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau sehemu yako ya dunia Sheikh, ukajiweka mtu ambaye uliyechoka, huna mbele wala nyuma kwa sababu ya zuhudi. Hapana, miliki gari zuri, miliki nyumba nzuri, kuwa na mke mzuri, lakini vile vile usiwasahau watu wengine inshallah. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 2819. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 1887.